Bado. Mangungu anaulizwa, anasema tukawaulize ambao wamesema kwamba usajili hujaisha. Wewe unawaelewa watu?
Yaani iko ndo sasa kitu ambacho kinachanganya ndani ya Simba. Yaani inaonekana kama kuna disunity kwa sababu Simba Sports Club iwe upande wa wanachama iwe upande wa mwekezaji ni kitu kimoja.
Hamna umoja. Yes. Ndio. Absolutely.
Yaani ni kitu kimoja, wanabidi wawe na kauli moja.
Ndio.
Kwa hiyo ikitokea labda upande wa mwekezaji akasema usajili bado haujaisha, usajili bado haujaisha, then mwenyekiti anakuja kuulizwa kuhusu vipi kuhusu usajili, Vipi kuhusu usajili, anasema kawaulizeni hao waliosema.
Bado haujaisha. Wote mnaimba wimbo huo huo. Immediately, yani haijapita hata masaa mawili hujue. Waliosema something.
Yaani kawaulizeni waliosema kwamba hao waliosema ni Yanga, waliosema bado ni Simba.
Maana wewe yaani kwa unasema ni Yanga.
Waliosema bado ni Simba. Inabidi muwe na ile kauli moja, muwe na kitu kimoja.
Standing point. Yes, yeah.
Ni hiyo itawasaidia pia kwenye kujenga umoja wenu na kutengeneza timu imara na uongozi imara pia.
Ndio. Absolutely. Yeah.
Yaani inakuwa kama vile kwamba mimi sijui kawaulize, yaani kwamba kawaulize hao.
Like it's not sio issue yangu.
Ni kama vile yani they are not together.
Yeah.
Yaani kama tu watu wamejiamulia mambo.
Wakaamua tu kwenda
Kuamua tu kusema kwamba usajili haujaisha. Eti kweli kwamba wakitaka kusajili mwenyekiti ashirikishwe.
au labda tuambie labda ashirikishwi ambayo it's not practice.
Labda ukute mwenyekiti yeye kazi yake tu kwenda ofisini na kurudi, kwamba ashirikishwe kuhusu usajili, ashirikishwe kuhusu maendeleo ya klabu, ashirikishwe kuhusu mipango ya klabu, kwa sababu usajili pia ni mipango ya klabu.
Ndio.
Yes, kwamba
Meja business kubwa hapa ni mpira huyu.
2025 26 tutasajili wachezaji kadhaa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo mwenyekiti atajua na kunahitajika hivi hivi na hivi.
Kunahitaji
Sasa anavyo mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anavyosema usajili bado na pesa zipo benki, kuna mtu tutamuongeza maybe, mwenyekiti alibidi aseme pia usajili bado tupo kwenye mchakato, bado hatujamaliza, ikitokea lakini kusema kwamba kawaulize
wanapigiana pasi. Yes. Yeah. Yes, tupo kwenye mchakato bado hatujamaliza, tuna nafasi, tuna matamanio haya. Hiyo maana yake inaonekana kuna shida.
kawaulize walosema, hiyo inakuwa sio sawa.
Waliosema haijakaa vizuri.
Yaani inaonekana hakuna unit.
Kuna shida mahali, kuna shida.
Yes.
Na, inawezekana yule jamaa, kwa sababu najua inawezekana pia na yeye ni kama anajitoa kwenye lawama. Kwamba bwana, lisipotokea la kutokea mimi msifanye nini? Msini include. Labda anajitenga na lawama pia, ambayo sio sahihi.
Yes. Sasa ukishakuwa kiongozi, likitokea baya ni lako, likitokea zuri ni lako.
Zuri.
Yes, hiyo ndo maana kiongozi.
Ndio maana uongozi.
Yaani kiongozi anapokea kila kitu.
Ndio.
Na ndo unachokichagua.
Na ndio unachokichagua. Yes.
Yaani ukijiona wewe kiongozi hutaki kupokea lawama, you are not a good leader.
Ujue umechagua kupokea hujatosha.
Yes, yaani kiongozi mzuri atapokea yote.
Ndio.
Je, after kupokea ni namna gani
Unayapokea vipi? Afu unarudisha nini?
unarudisha nini?
Sisi hapa tunajua wewe kweli wewe.
Yes. Wewe kila kitu pokea.
Yeah.
Positive comment pokea, negative comment pokea.
Yeah. Okay.
Baada ya kupokea, response yako sasa ndio itakuonyesha kwamba yes, you are strong leader, you are a good leader, wewe ni kiongozi mzuri na kiongozi imara.
Ndio wewe. Yeah.
Sio tu kwamba umepewa negative comment, umeambiwa maneno mabaya, wewe unarudisha.
Na wewe unarudisha negatively.
Sasa wewe sio kiongozi.
Una panic.
Yes, kiongozi ni kwamba ukishakuwa pale unaamua sasa, yani wewe sasa unakuwa ni mtu wenye matunda.
Yeah.
Utapigwa sana mawe. Sasa ukipigwa mawe usirudishe mawe. Wewe rudisha matunda.
Rudisha matunda. Rudisha matunda. Yeah. Hiyo ndio maana ya kuwa kiongozi.
Hiyo ndo maana kuwa kiongozi.
Yeah.
Kwa hiyo utakapoulizwa jaribu kidogo kujibu vizuri kuendana na Yaani hata kama kweli ulikuwa usiki, kuna namna kwamba mwenyekiti vipi kuhusu usajili, vipi mshamaliza?
Hata kama kweli alikuwa husiki na stuff, lakini kuna namna ya kujibu.
Kawauliza hao hao walokuambia. Hiyo haileti picha nzuri kwamba yes, dirisha bado halijafungwa, usajili bado unaendelea, huenda tukaongeza mtu, kama mwalimu atahitaji mtu au kama viongozi watajiridhisha kuongeza mtu, sawa.
Hiyo ni huenda tukasajili.
Ni hivyo, jibu simple tu.
Yeah. Na inakuwa hata ile tatizo. Sasa inakuwa kama unalazimisha kutengeneza stories and stuff.
Haileti tatizo. Stories, ya.
Yeah.
Hiyo inakuwa ile picha nzuri.
Kwa hiyo mheshimiwa naye pale kuna namna anatakiwa angalie. Of course watu wanamtetea kwamba labda kwa mfano kama ile issue ya kutokupewa nafasi ya kuongea, watu wengine kwanza wamekasirika kabisa.
Ndio.
Kwa nini hamjaomba mwenyekiti?
Kwa nini mwenyekiti? Sometimes zinaweza zikawa ni protocol tu za klabu, kwa sababu ukiangalia hata hayo ni makubaliano sasa ya ndani.
Hatujui walikubaliana nini. Yeah.
Kwa sababu hata ukiangalia Simba Day kadhaa nyuma, Mangungu sio mwongeaji.
Huwa haongei. Sasa kwa nini watu sasa hivi waje
Mara nyingi, yes, mara nyingi sio mtu wa kuzungumza kwenye hadhara.
Yeah.
Yes, hata hizi mara nyingi anaongeaga Mo.
Anaongea sana.
That's why tunasema kila siku Mo anarudia maneno yake na sio mtu wa kauli zake.
Kwa sababu yeye ndo anayeongea always.
Kwa sababu yeye ndo anaongea always. Mangungu anakuwa kidogo anajitoa kwenye huo mkumbo kwa sababu haongei mara kwa mara.
Haongei mara kwa mara.
Haongei mara kwa mara mbele ya hadhara.
Mpaka tokea labda issue controversial kama ile ya last year na nini.
Yes, mpaka itokee hivyo. Lakini pia kitu kingine ni issue ya kusema kwa nini mwenyekiti havai jezi?
Okay.
Yes, yani utakuta Mbona kila matukio makubwa makubwa mwenyekiti havai jezi? Leo Simba Day kweli hajavaa jezi.
Hajavaa jezi.
Kwa hiyo sometimes
Na pale ni yeye tu ndo alikuwa hajavaa.
kwa wale viongozi wakubwa ni yeye tu.
Viongozi almost wale, yani wale Magoli alikuwa amevaa, mheshimiwa alikuwa amevaa, tajiri.
Yes. Magori alivaa, CEO alivaa, Mo mwenyewe alivaa. Kwa hiyo yeye kuhusu kuvaa jezi au kutokuvaa jezi, usimba wake upo ndani. Yes. Kwa hiyo kusema kwamba mbona hajavaa jezi? Kuna watu wanavaa jezi pale lakini bado ni wachomeshaji tu.
Ni
Kuna watu wanavaa jezi pale lakini bado ni wao ndo wakuhamishaji wakubwa wa mambo ya klabu. Kwa hiyo kuvaa jezi au kutokuvaa jezi inawezekana tu
yeah. Haimaanishi kwamba wewe ndo Simba sana au kwa sababu umevaa jezi au
inawezekana tu na mudi alioamka nayo husika, labda ni vazi alochaguliwa na mkewe kwamba leo baba utavaa hili, nenda utapendeza.
yeah. Yeah. Jezi.
Yes.
Ujue.
Kwa hiyo kuvaa jezi au kutokuvaa jezi haimaanishi kwamba wewe ndo Simba kindakindaki, kwamba yani wewe ndo, hapana.
Haimaanishi kwamba wewe ndo yes.
Kwa hiyo wampumzishe tu kidogo mwenyekiti.
Hapana. Mzee apumzike. Na anajitahidi of course.
Anajitahidi sana yani. Inaonekana anatetea sana upande huu wa wanachama, ila watu wengi tu wanaona kama vile unajua bwana, ukiwa kidogo unaonekana kama hauna pesa.
Jamani. Inaleta shape ya watu wanakumistreat.
Inaleta kidogo watu wanakumistreat kweli, lakini tajiri wanasema tajiri akosei, yani hata kama akiwa ndo mwenye makosa inaonekana sasa yeye ndo yupo sahihi.
Yeah. Lakini tajiri inaonekana hajakosea.
Kwa hiyo kidogo inakuwa pia ileti picha nzuri, mashabiki na wanachama wanabidi walijue hilo kabisa.
Yeah. Kwa hiyo neno moja, hebu ongea na wana Simba. Kulingana na walichosema kiongozi wao jana, mwekezaji wao. Yeye tu ndo mtu peke yake ameongea. Kilichoongea kingine ni timu uwanjani.
Yes.
Yeye peke yake ndo kaongea. Hebu ongea nao wana Simba. Wako wana Simba sasa hivi nafikiri hawaelewi. Sisi usajili haujaisha vipi? Kwanza kila mechi yenyewe walipoteza and stuff. So it's confusing. Hebu talk to
Kikubwa tu ni mshikamano, wasivurugane sasa hivi kwa sababu ndo kwanza msimu unaenda kuanza.
Ni hata tajiri alisema.
Jumatano hapo kuna mechi hapo.
Hata tajiri alisema, yeah.
Yes, kwa hiyo kuna mechi ya Ngao ya Jamii, mechi ya ufunguzi hapo dhidi ya Yanga.
Nzito sana.
Kwa hiyo wanabidi waangalie wao wenyewe kwamba sasa hivi sio kipindi sasa cha kuanza kuvurugana kwa mwenyekiti amesema hivi, sijui tajiri kasema hivi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kasema hivi.
Yeah. Nani kasema vile?
Yaani sasa ni ibidi sasa hiki ndo kipindi cha mshikamano kuliko vipindi vyote.
Serious.
Yaani hiki kipindi ndo kipindi cha kuwa pamoja, yani moja, kwamba upande huu na upande huu ukiwe kitu kimoja.
Kushikana mashati tukamatane hivi. Objective ni ndio.
Wakianza mashabiki na wanachama kuvurugana,
Haipo.
yani ukule hakutakuwa poa, kwa sababu mkianza nyie mkiweka pressure, viongozi nao watapata ile pressure nao toka nje huko.
Ndio.
Wakishindwa kuihandle tu, msimu umeisha kabla hata hujaanza.
Ndio inakuwa matatizo. Ndio kama ile mambo ya wiki, kabla ya wiki ya Simba Day ilivyokuwa.
Yani msimu unakuwa umeisha kabla hujaanza.
Yeah. Kabla hujaanza.
Kwa hiyo muhimu ni ule mshikamano.
Yeah.
Mshikamano, wasipigishane shoti.
Wanajenga nyumba hii.
Kwa sababu ukipigishana shoti hivi, mpinzani akikukuta unalegalega na kupasua nyingi, story inaendelea kwamba oh sijui nini hivyo.
Inakuwa ndo anafaidika. Yeah.
Kwa hiyo muhimu tu ni mshikamano na umoja ndio utakaowafanya wafikie malengo yao msimu huu.
Wachomoke kwenye hii minga mingi.
Yes, kabisa kabisa.
Na msimu unaokuja kuna stake ni kubwa, ligi kuu, FA, kimataifa, zote ni stake.
Kwenye ligi kuu, FA, kimataifa, zote stake.
Yeah. Wana Simba. Hakuna mtu anayechukia timu, eh? Hakuna mtu anayechukia Mo, hakuna mtu anayechukia viongozi wa wanachama, hakuna mtu anayechukia nani wa upande wa mwekezaji. Ila tunatamani yani kuwe na nini? Kuwe na transparency, uwazi.
Kabisa.
Washikane, kauli iwe moja, wasiulizane maswali ambayo majibu wanatakiwa wawe nayo wao wenyewe.
Ndio.
Hicho ndio ambacho tunakitafuta hapa.
Yes, yani kikubwa ni uwazi, transparency, accountability pia kwenye yes, kwenye majukumu yao.
Yeah. Watu wawe accountable, wawajibike. Yaani haiwezekani wewe jibu ambalo unatakiwa utoe wewe uniulize mimi.
Uniulize mimi, hiyo inakuwa ni ngumu.
Yeah. Inakuwa hujawajibika.
Ila watu wakiwa accountable na majukumu yao, kila kitu kitaenda vizuri.
Kila kitu kitaenda vizuri. Yeah, kila kitu.
Yes. Tutapata majibu sahihi, tutapata the way mchakato unavyoendelea.
Absolutely.
Kwa sababu watu watakuwa wamewajibika kwenye majukumu yao na kujua nini kinachohitajika wananchi au wanachama wakipate.
Ndio. Sure.
Kabisa.
Tunaitakia heri Simba. Si ndio? Kabisa. Kutulie. Msimu unakaribia kuanza.
Msimu unaanza.
Wa moto alafu.
Waishi kauli yao. Mbona wana kauli nzuri?
Waishi
Simba nguvu moja.
Nguvu moja.
Sasa hivi inakuwa na Simba nguvu tatu.
Watakuwa nguvu ngapi? Yani, nguvu yake na wanachama nguvu ya nne.
Magoli, Mo, mwenyekiti, sasa inakuwa sasa hiyo kidogo inakuwa ile picha nzuri.
Kuna mtu anasema kulikuwa kuna timu ya Ngorongoro, kulikuwa na timu ya sijui ya wapi, kulikuwa na timu ya Kigali.
Ya Kigali na timu ya Bunju Arena.
Hiyo haitakiwi. Na timu ya Bunju. Sio kweli. Simba. Relax, kaeni pamoja ili mambo yaweze kwenda pamoja. Yaweze kwenda vizuri.